Naam, nashukuru. Mwanamume mmoja kutoka mtaa wa Amerikwai mjini Busia anaishi kwa hofu ya usalama wa mtoto wake kwa madai kwamba tangu walipotengana na mkewe yapata miaka 2 iliyopita, malezi ya mtoto yamekuwa ni ya wasiwasi, na anasema kwamba ana hofu huenda mtoto yule akakosa mazingira mazuri ya kuboresha elimu yake.
Kulingana na Vincent Okochil, waliona na mkewe Agnes Odunga Mbweka miaka 17 na kufanikiwa na watoto wawili wavulana kabla ya kutofautiana miaka 2 iliyopita. Kisha mkewe akaondoka na watoto hao. Lakini changamoto imeibuka ambapo Okochil anadai kuwa mkewe amekuwa akimtesa mwanawe kitinda mimba Emmanuel Odunga, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya wavulana ya Chakol, kwa kumzuia kwenda shuleni mbali na kumchochea dhidi yake, hali ambayo imempelekea mvulana huyo kufanya jaribio la kujitia kitanzi.
Nilikuwa nimeoa mke na tukawa na yeye na watoto wawili wavulana. Tulikosana 2019. Imefika wakati naonelea kwamba watoto wangu hawasomi vile inavyostahili. Mdogo naye kila mara mtoto anaporudi nyumbani mamake hampatii nafasi ya kurudi shule. Tuesday usiku mtoto alipatiwa sumu ili kuprevent yeye asirudi shule. Kaenda Tanaka nikapata mtoto wangu amelazwa. Huyu na madada wake ambao wako pale wakakuja wakanivamia wakanifukuza kutoka hospitali.
Aidha, Okochil amedai kuwa kila mara mkewe anacheza sherehe ya kumfanya mwanawe kuonekana kuwa mgonjwa ili kumwepusha kuenda shuleni, na sasa kisa cha hivi majuzi cha mtoto huyo kupatikana akiwa amekunywa sumu kinazidi kumuingiza hofu.
Kati wanarudi shule kuna vikwazo vinawekwa. Kwanza huyu mdogo Andy atasemekana kwamba ni mgonjwa, siku moja ndiye aende shule. Kutatokea furugu hapo mpaka mtoto atakaa tena karibu wiki moja wakimpeleka hospitali ati ni mgonjwa.
Okochil anaelekeza kidole cha lawama kwa familia ya mkewe ikiongozwa na nduguye Francis Mubweka kwa kushirikiana kudhulumu haki za mtoto huyo na kuhatarisha maisha yake, huku akitoa wito kwa idara husika kuingilia kati.
Ndugu yake ambaye anaitwa Francis Mubweka, huyo ndio anaingilia sana mambo na familia yangu, na huyo ndio paka alienda paka kwa shule ku threaten principal kwamba asikubali mtoto kwenda shuleni. Naonelea wana njama ya kunimaliza na watoto wangu.
Mkurugenzi wa shule ya msingi ya kibinafsi ya Mary Hill mjini Busia, Mary Wangoi, ambapo mtoto huyo alisoma hadi darasa la 5, amethibitisha kuwepo na mzozo baina ya wazazi ambao uliathiri pakubwa hali yake ya masomo.
But ilikuja ikafika wakati fulani masomo yake ilianza kudidimia kwa ajili ya mzozano wa nyumbani. Nilijaribu kuita wazazi, nikajaribu kuongea na wao, niliona response haikukuwa vile. Iwapo hali itaendelea hivyo, masomo ya huyu mtoto atapoteza masomo. Kulingana na hao wazazi wawili nilipokaa na hao, niliona ya kwamba baba mwenyewe ana struggle kuona ya kwamba mtoto wake anapata elimu bora.
Afisa wa idara ya watoto katika kaunti ya Busia, Patrick Mukolwe, amekiri kuwa tayari wamepokea kesi hiyo na wameanzisha uchunguzi ili kutafuta suluhu la kudumu.
Ni kesi ambayo imefika kwa ofisi yetu, na mara ya kwanza ni kesi ambayo nilisikia kutoka kwa jamii. Si jambo ambalo tungependa kuiharakisha kabla hatujatafuta kiini ni nini. So tumechukua nafasi kama ofisi, tuwe na nafasi nzuri ya kuzungumza na mtoto kwa nafasi ambayo anaweza tupea maoni yake na tujue nini inaendelea. Pia tutachukua nafasi nzuri kuketi na mama na pia tuketi na baba na tuwaweke hawa watu kwa pamoja ili tuweze kujua ni nini chanzo.
Hata hivyo, mamake mvulana huyo Bi Agnes Odunga pamoja na nduguye Francis Mubweka walidinda kuzungumzia swala hilo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwandishi wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwamba taarifa ambayo inanipatia